Kimsingi sisi katika maisha yetu hakuna mzazi anayependa mtoto wake awe na sifa mbaya. Hata kama ataweza kumtetea hadharani, lakini lazima itamtesa akiwa peke yake chumbani. Kwa hiyo kujipambania kutoka katika mtihani aliyokuwa Aggrey sio kitu kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo nimepongeza jitihada zake na yule dada Lilian Mwasha ambaye amekuwa akimtia moyo sana, na nimeona mabadiliko ya kweli, kwa sababu hata ukiangalia sura yake imetoka, yani ni mwanaume rijali ambaye yeye amekamilika, na nashukuru Mungu kumuona katika wakati ule. Kwa hiyo nilishindwa kuzificha hisia zangu, kwa sababu moja ya kitu ambacho kinafanya watu wanichukie sana ni kwa sababu ya kusema ukweli. Kwa hiyo nikaona siwezi kusema ukweli tu katika mambo nisiyoyapenda, lakini kama kumetokea kitu kizuri ambacho kimenigusa na nimependa, naweza kukisemea. Na uzuri alijibu kwa sababu hakutegemea pia kama kuna siku ningeweza kuongea kitu kama hicho. Kwa hivyo nampongeza sana, na nilimwahidi kama atakuwa anaingiza nguo za mazoezi nitakuwa mteja wake mkubwa, kwa sababu naona pia amefungua ofisi ya kuuza nguo. Kwa hiyo nimelipongeza hilo, na tunayo haki ya kila mtu kumpongeza kwa nafasi yake kwa kadri anavyoweza. Sio yeye yoyote ambaye anaweza kufika hatua kama yake, kwa sababu kimsingi ukiona masuala yanayoendelea kuhusiana na ushoga hayakuhusu yanapoongelewa, ni kwa sababu shoga labda hatoki kwa familia yako, pengine sio mtoto wa mama yako wala shangazi yako, ndio maana hayakuhusu. Lakini akiwa yanakuhusu na ukifikiria kwa wewe bado unaishi, huwezi kuona ni sehemu ya vitu ambavyo hupaswi kuvisikiliza wala kuviongelea.